Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu taallum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa al-intifaa wal ifadatu wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tupo katika kuendesha dori la kitabu chetu cha Al-Wafi, na leo insha Allah kwa taufiki yake Mola tutaondokea katika hadithi ya nane. Tutaondokea katika hadithi ya nane, hadithi ambayo kwamba ipo katika ukurasa wa 47. Hurmatul muslim, hurmatul muslim. Kwa maana hurma ina maana ya kwamba cheo cha Muislamu, tunaweza tukatafsiri hivyo, kwa maana ma la yahillu intihakahu min dhimmatin au haqqin au suhbatin au nahwi dhalik, yale mambo ambayo hayafai mtu kuyavunja kutokana na dhimma fulani ama kutokana na haki fulani ama kutokana na usuhuba au na mambo mengineyo. Kwa hiyo tunaposema hurma inamaanisha cheo. An Ibni Umara radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Sayyidina Ibni Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na baba yake, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, amesema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa nipigane na watu. Umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa mimi Mtume nipigane na watu. Wanavyuoni wa ilmu ya sarfu wanatufahamisha na kutusomesha kwamba kitendo katika lugha ya Kiarabu kitakapokuja katika wizani wa faala, ambapo neno letu hapa uqatil, uqatil neno hili lipo katika wazni wa qatala, qatala yuqatilu, sawa, ambapo uqatilu itakuwa ni fi'lul mudhari'i al-ma'lum kwa mzungumzaji peke yake, lilmutakallim wahdahu. Na wazni huu kama wanavyotuambia wanavyoni wa ilmu ya sarfu kwamba binauhu lilmusharaka, jengo lake ni kwa kushirikiana baina lithnain, baina ya kwanza watu wawili ndo unapatikana wazni huu. Qatala, wamepigana. Faala, sawa, dharaba. Lakini wakad yakunu lilwahid, na huenda wakati fulani fulani jengeko lake hujengeka kwa mmoja tu, ikawa sio tena kwa musharaka, sawa. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi hii anasema kwamba mimi nimeamrishwa nipigane na watu, si niwapige, nipigane na watu, kwa maana ya kwamba hapa mpigaji na anayepigwa kuna uwezekano wote wawili wakawa ni fa'il, wote wawili wakawezekana kuwa ni fa'il, kwa sababu binauhu lilmusharaka, kwa maana sio mmoja anapigwa mwingine kakatu, hapana. Binauhu lilmusharaka, kwa maana nipigane.
Sawa, maana kupigana maana wote wawili wanafanya tukio hilo hilo moja. Kwa hiyo nimeamrishwa nipigane na watu hata yashhadu, mpaka washuhudie, alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sawa. Wa anna Muhammadan, na kwamba hakika Muhammad Rasulullah, ndiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wayuqimu salata, wasimamishe sala. Wayutu zakata, watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, pindi watakapoyafanya mambo hayo, asamu minni, watahifadhika kutokamana na mimi, dimaahum, watahifadhika damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum, na hisabu yao, ama na hisabu zao na malipo yao, ala Allahi taala, ni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameirawi al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Alhadithu rawahu al-Bukhari fi kitabi al-Iman. Hadithi hii ni ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika kitabu al-Imani, babu fa in tabu wa aqamu salah, katika mlango huo rakam ya 25. Wa Muslim, na amepokea hadithi hii pia al-Imam Muslim fi kitabi al-Imani, katika kitabu cha imani, mlango unaosema al-amru biqitali nnasi hatta yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, hadithi nambari 22. Na kauli yake aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama illa bihaqi lislami, katika hadithi tuliyosoma hiki kipande kilichosema illa bihaqi lislami, tafarrada biha al-Bukhari, kipande hiki amekipokea, amepokeka nacho al-Imamu al-Bukhari peke yake, duna Muslim. Al-Imam Muslim hajapokea kwa neno hili. Ahmiyatul hadithi, umuhimu wa hadithi hii. Hadha alhadithu, hadithi hii adhimun jiddan, ni tukufu sana, tukufu mno. Lishtimalihi, ni kwa kule kukusanya kwake, ala almuhimmati, juu ya mambo muhimu, min qawaidi dini lislami, juu ya misingi ya dini ya Uislamu. Wahia, na misingi hiyo, ashahada, ni shahada, maa tasdiqi, pamoja na kusadikisha, aljazim, kwa maana mutaakid, taakudan kamilan la rujua fihi, yani kuyakinisha jambo ama kuwa na itikadi ya jambo, itikadi iliyokamilika, itikadi ambayo kwamba haina wasiwasi, la rujua fihi, haina kurejea rejea ndani yake. Ndio kwa maana aljazim, kwa maana kukata moja kwa moja, kushuhudia shahada pamoja na kusadikisha moja kwa moja, bi alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba hakika Bwana Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamati salah, kusimamisha sala, ala alwajhi alma'muri bihi, kwa ile namna ambayo kwamba iliyoamrishwa. Sawa, kwa ile namna ambayo kwamba iliyoamrishwa, iliyoelekezwa, iliyofahamishwa, iliyotajwa katika sharia. Wa daf'i zakah, na kutoa zaka, ila mustahiqiha, kuwapa wale wenye kustahiki kupewa hiyo zaka. Sharhu alfadhi alhadithi, sherehe ya maneno yaliyotumika katika hadithi. Umirtu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa, maana yake amarani Allahu taala, ameniamrisha mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, Mwenyezi Mungu alotukuka. Sio kwamba nafanya haya kwa matakwa yangu, bali nimeamrishwa. Annas hapa maana yake hum abadatul authani, ni wale wanaoabudu masanamu, walmushrikuna, na wale washirikina, ndio makusudio ya watu hapa. Yuqimu sala manake yatu biha, wanaitekeleza hiyo sala, ala alwajhi almamuri bihi, katika ile sampuli ambayo kwamba iliyoamrishwa, iliyoelekezwa, iliyofahamishwa. Au ama maana nyingine, yudawimu alaiha, Kwa maana wenye wadumu juu ya hiyo kusimamisha swala. Yutu zaka maanake yadfauha, wanaitoa hiyo zaka ama wanaitekeleza hiyo zaka, ila mustahiqiha, kwa wale wanaostahiki kupewa zaka. Asamu maanake hufidhu, wamehifadhiwa, wamuniu, na wamezuiliwa. Wa minhu, na miongoni mwa matumizi ya neno asam, kwa maana asamu, kwa maana mfano kusema i'tasamtu billahi, kwa maana imtanatu bilutfihi, nimejizuia kwa upole wake, an maasiyatihi, kutokamana na maasi yake, kutokana na kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana neno asamu ni kuhifadhika na kuzuilika, ama kuhifadhiwa ama kuzuiliwa. Illa bihaqi lislami, manake hadha istithnau munqati, hii ni istithnai, sawa, ni kuvua hukumu. Wa maanahu, na maana yake, lakini yajibu alaihim, ni wajibu juu yao, baada ismati dimaihim, baada kuhifadhika damu zao, wa amwalihim, na mali zao, an yaqumu bihaqi lislami, wasimamie ama wasimamishe haki ya Uislamu, min fi'li alwajibati, kutokamana na kufanya mambo mbalimbali ya wajibu, wa tarki almanhiyati, na kuwacha mambo yaliyokatazwa. Wa hisabuhum ala Allahi, na aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwishoni mwa hadithi kwamba hisabu yao ni juu ya Mwenyezi Mungu, manake hisabu bawatinihim, hisabu ya ndani zao, sio yale mambo ya dhahir, yale mambo yaliyofichikana. Wasidqu qulubihim ala Allahi ta'ala, na kusadikika zile nyoyo zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liannahu, kwa sababu hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu huwa almuttali'u ala ma fihi, yeye ndio mwenye kujua mambo mingi yalofichikana ndani ya nyoyo. Sawa, ndio maana almuttali, kwa maana lahu maarifa kabira fiha. Fiqhu alhadithi wa ma yurshidu ilayhi, mambo yanayo tunayojifunza kutokamana na hadithi hii. Riwayatul hadithi, funzo la kwanza tunalolipata ni mapokezi mbalimbali, mapokezi tofauti tofauti ya hadithi hii. Ruya maana hadha alhadithi, imepokelewa maana ya hadithi hii an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kutoka kwa Bwana Mtume rahma na amani ziwe juu yake, min wujuhin mutaaddida, sawa, katika njia mbalimbali. Mutaaddida, wujuhi kwa maana njia, mutaaddida nyingi, mbalimbali, tofauti tofauti. Taziduhu ama tuziduhu wudhuhan wa bayana, inazidisha hadithi hii tuliyoisoma wudhuh, kuwa wazi, wa bayan, na kudhihirika. Yani zile hadithi zingine mtu ukizifuatilia ndo utaifahamu vizuri hadithi hii tuliyoisoma katika kitabu hiki cha Al-Arba'in An-Nawawiyya, ambao kwamba ndiyo alioitaja al-Imamu Nawawi katika kitabu chake hiki. Fa fi sahihi al-Bukhari, basi kuna maelezo katika Sahihi al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Saidina Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa nipigane na watu, yani almushrikina, watu wenyewe ni washirikina, hata yashhadu, mpaka washuhudie, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mjumbe wake. Fa idha shahidu, basi pindi watakaposhuhudia an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba hakika Bwana Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wasallu salatana, na wakaswali sala yetu, wastaqbalu qiblatana, na wakaelekea kibla chetu, wa akalu dhabihatana, na wakala kichinjwa chetu, faqad harramat alaina, basi kwa hakika imekuwa ni haramu juu yetu, dimauhum, zile damu zao, sawa, ama dimaahum, zile damu zao, amwalahum, na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki zake. Wa kharaja al-Imam Ahmad, na amepokea pia na kutaja al-Imam Ahmad Bin Hanbal min hadithi Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, amesema, innama umirtu, hakika si vingine vyovyote, kama wanavyosema wanavioni, innama ni adatu hasrin ama adatu qasrin, sawa, ni inakanusha yale maelezo yanayokuja mbele, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi aya ya mwisho, qul innama ana basharun mithlukum, sema waambie hakika si vingine vyovyote, innama ana basharun mithlukum, mimi ni kiumbe sawa mfano wenu. Kwa hiyo innama, hakika si vingine vyovyote, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa mimi nipigane na watu, hata yashhadu, mpaka washuhudilie, an la ilaha illallah, kwamba hapana mola wa haki anayepasa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, la sharika lahu, hana mshirika. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa yuqimu salata, na wasimamishe swala, wa yutu zakata, watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, pindi watakavyoyafanya mambo hayo, faqad i'tasamu, kwa hakika watakuwa wamehifadhika, au asamu dimaahum, au zimehifadhika damu zao, amwalahum, na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki zake, wa hisabuhum, na malipo yao na hesabu zao, ala Allahi, ni kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa kharajahu Ibn Majah mukhtasaran, na ameipokea pia Imam Ibn Majah kwa ufupi. Faida ya pili tunayoipata katika hadithi hii kwamba al-iqtisaru ala nutqi bishahadataini, kutosheka juu ya kutamka shahada mbili, ama kufupilizika juu ya kutamka shahada mbili, kafin, jambo hilo linatosheleza. Mtu kutamka zile shahada mbili tu tayari shatosheleza. Kutosheleza kitu gani? Liismati nafsi wal mali, kule kuhifadhika nafsi na mali. Kwa maana mtu akitamka tu shahada mbili tayari ni ushahidi kwamba mtu huyu ni Muislamu, kitendo cha kutamka. Wa minathabiti, na miongoni mwa mambo yaliyothibiti, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yakbalu, alikuwa akikubali, min kulli man jaahu, kutokana na kila yule mtu ambaye kwamba anamjia yeye, yuridul islama, anayetaka Uislamu, sawa, ashahadataini faqat, kwa shahada mbili tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akilikubali hilo, mtu anayetaka Uislamu yeye akihakikisha kwamba mtu huyu katamka shahada mbili. Wayasimu damuhu, na inahifadhika damu ya huyu mtu, bidhalika, kwa huko kutamka shahada mbili. Wayajaluhu musliman, na kutamka huko kunamfanya mtu huyu awe Muislamu. Wayuayidu hadha, na linatilia nguvu, linatilia msisitizo msimamo huu ama maelezo haya, ahadithun, hadithi mbalimbali, kauliya, za matamko, sahiha, hadithi ambazo kwamba ni sahihi, lam yadhkuru fiha iqamati sala au lam yudhkaru fiha iqamati sala wa itai zaka, ambazo haikutajwa ndani yake kusimamisha swala na kutoa zaka. Fa fil Bukhari, katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari wa Muslim na al-Imam Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, kwamba hakika bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa mimi nipigane na watu, hata yaqulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah. Faman qala, basi mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, usima minni, sawa, amehifadhika mtu huyo kutokamana na mimi, maluhu, mali yake, wa nafsuhu, na nafsi yake, ila bihaqi, isipokuwa kwa haki yake, wa hisabuhu, na hisabu ya mtu huyu, ala Allahi azza wa jalla, ni kwa Mwenyezi Mungu. Wa fi riwayati li Muslim, na katika riwaya mapokezi mengine ya al-Imam Muslim asema, hatta yashhadu, mpaka washuhudilie, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa yu'minu bi, na waniamini mimi, wa bima jitu bihi, na yale mambo yote niliyokuja nayo. Warawa Muslim aidan, pia amepokea tena Imam Muslim an Abi Malik al-Ashja'i, kutoka kwa Sayyidina Abu Malik al-Ashja'i, an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nimemsikia Bwana Mtume rahma na amani ziwe juu yake, akulu, akisema man qala, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa kafara bima yu'badu min dunillahi, na akavipinga na akakufuru vile ambavyo kwamba yu'badu, huabudiwa, min dunillahi, kinyume na Mwenyezi Mungu, harama Allahu damahu, Mwenyezi Mungu ameharamisha mtu huyu damu yake, wa malahu, na mali yake, wa hisabahu, ama wa hisabu, na hisabu yake, ala Allahi azza wa jalla, ni kwa Mwenyezi Mungu alhaqu subhanahu wa ta'ala. Wa ankara nabiyu, na kwa hakika amepinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ama alikasirika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala Usama ibn Zaid, kitendo cha sahaba Sayyidina Usama bin Zaid, sawa, qatlahu, kule kuua kwake, liman qala, kwa kumuua yule mtu ambaye aliyesema la ilaha illa Allah. Sayyidina Usama bin Zaidi alimuua mtu ambao kwamba ametamka la ilaha illa Allah. Washtadda nakirahu alayhi, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama zikawa kubwa ile kuchukia kwake juu ya sahaba kama huyu. Vipi unamuua mtu ambao kwamba anashuhudu tayari ashatoa shahada, kamshuhudilia Mwenyezi Mungu na tayari kamshuhudilia mjumbe wake. Vipi mtu namuua huyu? Kwa hiyo mtu akimuua mtu ambao kwamba ametamka shahada, atambue mtu huyu kwamba amemuua Muislamu. Hata ikiwa kama yule mtu ametamka maneno hayo, ametamka shahada kwa unafiki, ametamka labda ili mtu asipatwe na madhara, asiuliwe, wewe huna jukumu hilo la kuhakikisha kama huyu sahaba Saidina Usama alimuua mtu ambao kwamba tayari ashatamka shahada. Bwana Mtume akamuuliza vipi? Yule sahaba akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba huyu ametamka shahada kwa sababu ameona upanga, kwa hiyo anaogopa kifo, ndio maana akasema maneno haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, je, wewe umeupasua moyo wake ukauona uhakika kwamba huyu ametamka kwa ajili ya kujikinga tu asiuliwe? Uona uthibitisho gani? Kwa hiyo hapo tunapata mafunzo kwamba mtu yoyote mwenye kutamka shahada, sawa, tayari mtu huyu ashahifadhika. Wewe huna wajibu wa kumuua mtu kama huyu kwa kiswa kama hiki ambacho ni sahihi cha sahaba huyu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na hapa tutakoma, insha Allah tutaendelea darasa zetu katika muda ujao. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.